Luka 18 mstari wa kwanza. Inatupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Sitaki hata usome hapo. Hiyo ni baadhi ya matangazo. Inatupasa tumwombe Mungu siku zote wala tusikate nini? Tamaa. Na wanatupatia mfano, kulikuwa na mwanamke mmoja hapo, mama mjane. Na alikuwa anamwendea kadhi kila wakati akidai haki yake. Na tunaambiwa huyu kadhi alikuwa hajui Mungu wala hajali wanadamu. Lakini kwa sababu ya huyu mama kumwendea usiku na mchana, kadhi akasema moyoni mwake, huyu mama ndiye awachane na mimi nitampatia haki yake. Naye sauti kutoka mbinguni ikasema, sikieni vile yule kadhi anavyoongea. Ni mtu amjui Mungu na hajali watu. Na unaulizwa na Mungu, je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Lazima atawapatia. Ukipata mtu anasema nimeomba kwa Mungu na sijaona nikijibiwa, angalia mienendo ya huyo mtu. Aidha ako mbio ama anaomba kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe. Lakini Mungu hajawahi kosa kujibu maombi ya mtu hata siku moja. Mungu anajibu. Mungu anajibu. Mungu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu, mambo yake yanishangaza. Mungu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu, mambo yake yanishangaza. Oh, ajabu, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu, mambo yake yanishangaza. Oh, Mungu ni wa ajabu, mambo yake yanishangaza. Ye, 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 mambo yake yanishangaza. Wapi shangwe, nderemo na vigelegele? Ale, ale. Mungu ni wa ajabu sana. Mimi hutengeneza kama mkutano naona Mungu ni wa ajabu sana. Angalia vile umekaa na mama na kamtoto kanaungwa kwa tumbo kila dakika. Hiyo si mambo ya mwanadamu, ni mambo ya nani? Ya Mungu. Angalia vile kamtoto kanazaliwa kajui chochote, alafu kanafika mahali kanaanza kutembea kakikimbia. Alafu nasikia kanasema bisha mambo. Na Mungu asifiwe sana. Na kamezaliwa tu kiona. Kwani nani amekasaidia? Madaktari, mama yake na baba yake? Mungu. Mungu ni wa ajabu. Na Mungu asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu mimi huwa ninamchukua kuwa hata mtu awe na milioni, bilioni, Mungu mwangalie hivi. Na Mungu akimwangalia anaona ni kama ameona kama mtoto kadogo. Hawezi mheshimu na hiyo milioni, mabilioni yake. Sababu Mungu ndiye amempa uwezo wa kupata nini? Hiyo utajiri. Na Mungu asifiwe sana. Sasa utampa hata nini? Hapo ndio mimi ninabakia nikisema Mungu acha aitwe Mungu. Na ni Mungu wa ajabu. Na Mungu wakati mwingine anaweza kutaka kukupatia, lakini atakufanyia mchezo kidogo. Kama ile ya inakuanga sijui ni birthday, sijui ni harusi. Unaona mtu anasema inakuanga ni nini? Ni keki. Suume. Na Mungu asifiwe sana. Inachezwanga hivyo, si ndio? Haya ndio hii. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Ama waendaji hivyo. Sijui ni harusi ama ni birthday. Lakini mwisho anapewa, ndio vile Mungu alivyo. Wakati mwingine tunaweza weka shetani mahali shetani hayuko. Wakati mwingine tunaweza weka shetani mahali shetani hayuko. Karibu nyinyi wote mnaelewa story ya Musa.
Haleluya. Mnaelewa nani? Story ya Musa. Kutokea kwa kuzaliwa mpaka vile alikufa. Na maajabu leo hii hakuna hata mtu mmoja anaweza akaonyesha mahali kaburi ya Musa iko. Na Mungu asifiwe sana. Na hakuna hata mtu hata mmoja katika ukoo wao atajitokeza aseme katika ukoo wetu sisi ndio tulizika Musa. Musa alizikwa na Mungu. Kama hujaelewa, Musa alizikwa na nani? Na Mungu. Aliambiwa tu sasa wewe hautafika wapi? Kanaani. Lakini kwa macho utaiona. Na mwenye anamwambia ni Mungu. Na anamwambia hivyo kwa sababu kuna vile amekosea. Haleluya. Kuna vile amekosea. Sasa bila Musa aliona tu Kanaani ndio hiyo, oh Kanaani ndio hiyo. Maajabu ikatokea. Mchanga ikageuka. Kuna uwezekano hata kuna watu wengine walizikwa, lakini Musa ndiye alijulikana. Na Mungu asifiwe sana. Musa ndiye alifanya namna gani? Mwenye ilikuwa historia yake iandikwe. Sababu area hiyo huwezi sema alikuwa Musa peke yake hapo. Kulikuwa na watu wengine, lakini haikuwa na haja waandike hao watu wadogo wadogo wanaandika wa nini? Na Mungu asifiwe sana. Wewe usipoona mimi ni mkubwa, kuna mama anatoka Ugunja anaona mimi ni mkubwa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kazi ya Mungu tu lazima itaenda mbele. Na mimi siyatamani kuitwa mkubwa, maana mimi najua mkubwa ni mmoja, Mwenyezi Mungu. Lakini usipoona mimi ni mkubwa, huwezi kudanganya tutaona Mungu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sikiliza vizuri. Musa alipozaliwa, wakati Farao amepeana sheria, watoto wakizaliwa, watoto wadogo wanyongwe, kwani Mungu hakuwa anaona? Na kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kuzuia? Walinyongwa tu, wakanyongwa tu, wakanyongwa tu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na Musa, akaenda akazungumza na mama ya Musa. Akamwambia mama ya Musa, sasa huyu mtoto wako wewe ukizaa usitupe, ficha. Mambo ya Mungu yameanza kufanyika. Musa akafichwa. Kalipofika kale katoto kanalia sauti iende, mama akaangalia akasema niko kwa hatari. Tapatikana ni uwawe na mtoto atauawa. Akaenda kumficha. Mahali Musa anafichwa, yule mwenye kumuokota ni wale wamepitisha sheria, watoto wa Kiebrania wauawe. Lakini Mungu akafanya muujiza, wakamhifadhi akawa mtu mkubwa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sitaki kuongea historia ya Musa. Kuna mahali tunataka nikulete vile Mungu alimtuma Musa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mstari wa mlango ni wa 7, mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, siku ya leo nimekufanya kama Mungu. Mwenye imani anaweza akafanywa kama nani? Kama Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Leo hii nimesimama kwa madhabahu hapa kama Mungu, kwa niaba ya Mungu, kama Mungu. Sasa ukiniona usinione vile unanijua. Ona, umeona Mungu, utatoka hapa na muujiza. Utatoka hapa ukiwa umefunguliwa. Utatoka hapa ukiwa umeinuliwa. Na Mungu asifiwe sana. Naye Mungu akamwambia Musa, na huyu ndugu yako nitamfanya awe msemaji wako, ama kwa lugha nyingine awe nabii wako, ama kwa lugha nyingine, kwa sababu wewe hujui kusoma, nitakutengenezea huyu mtu atakuwa anakusomea. Mungu huandaa. Na Mungu asifiwe sana. Kumbuka vizuri na uyeshike. Mungu ametuma Musa na ameambia Musa, nimekufanya wewe uwe kama Mungu. Hebu sema kwa kabila ya kwenu kama Mungu. Mimi nikiwaona nyinyi naona katika boma yenu ni wewe umetengenezwa uwe kama Mungu wa boma yenu. But wewe ukisileki ujue boma imezama. Ukisileki ujue boma imefanya namna gani. Na Mungu asifiwe sana. Ukisileki ujue boma imezama. Sababu kama ni wewe umewekwa kwa hiyo nafasi, lazima usimame kwa hiyo pengo na utetee watu wa kwenu. Na kama uko tayari sema amen. Kama uko tayari patia Yesu sadaka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Kwa lugha Mchezaji namba 6 wa mpira ndio ile nafasi umewekwa ndani, na wengine wamewekwa mchezaji wa mpira namba 5, na wengine wamewekwa namba 1. Timu inakuanga na wangapi? Sasa wewe umebeba hao 11 wote. Mimi si shabiki wa mpira. Mimi si shabiki wa mpira. Lakini najuanga namba 5 ya Kisileki, namba 1 hana bahati. Na Mungu asifiwe sana. Na namba 6 yule anaitwanga nani? Yeah? Anaruhusiwa kutangatanga. Na 11? Yeah? Arudisha ndani. Sasa ninajua kidogo tu, si sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa chukua wewe ni namba 5 wa timu ya kwenu. Chukua wewe ni golikipa. Golikipa unajua nakaanga tu hivi. Hata watu waimba huko hawezi angalia ukaniangalia wale wanaimba. Hata president apite golikipa hawezi angalia president anapita. Yeye anaangalia tu mpira. Ndio vile wewe inatakana uchukue hiyo nafasi katika boma yenu. Na Mungu asifiwe sana. Kuna dalili ya manyunyu manyunyu unaiona. Na vile umeona dalili, kaa tayari muujiza utatokea. Ninakupa mfano wa Mungu, nitarudia. Nataka mtu, hii nimetumia. Nataka yule mtu atachukua hii maji. Mko tayari? Mtu achukue hii maji. Na ukichukua hata kama uko kwa ofisi asubuhi, uhakikishe ukuje nione ndio uende. Sawa sawa. Mara ya kwanza. Umeona mkono huko? Kaa tayari. Ukitaka hata uruke usimame. Ehe. Kaa tayari. Hiyo ndio hiyo huko. Yes. Na Mungu asifiwe sana. Ai, mnachelewa. Kaa tayari. Yeah. Yes. Hivyo. Ndio hiyo. Yeah. Mungu hufanya hivyo. Na nataka mtu asichoke. Umekwenda umeshika misi, endelea. Umeshika misi, endelea mpaka vile utaishika. Amen. Mpaka vile utafanya namna gani? Lakini baadhi ya watu wengi huchoka. Na wanachoka wakati wale wanapokea. Wakati watu wanapokea ndio wewe unachoka. Kutoka 7 mstari wa 3. Kutoka 7 mstari wa 3.
Kitabu chake cha Kutoka 7 mstari wake, the book of Exodus chapter 7. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Yes. Amen. Nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Sasa sijasoma moja, saba hiyo moja inasema Mwenyezi Mungu ndiye amemtuma nani? Musa. Sasa kwa njia nyingine nafikiri hapa kuna watu wamehusika na mambo ya vitina vitina. Nani hajawahi husika kwa vitina hapa? Ukachochea huku na unachochea huku. Mtu anakuja tu anasema, "Hey, niko Chairman amesema akikupata atakuvunja vunja, wewe ni katu kadogo hivi. Atakugonga sana." Na Mungu asifiwe sana. Dikoni akikuja hata wewe usiongee. Aongee tu ukiwa umenyamaza. Na Mungu asifiwe sana. Aongee tu na wewe ukiwa, kwa sababu amesema atakuja hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu tena narudi huko. Dikoni, chairman alisema hata wewe ulibadilisha nguo njia, upiti yake hapo. Sababu unajua tu atakugonga. Sasa dikoni anaenda na nini? Na fresh. Ndio vile Mungu alikuwa. Si Mungu ndiye amemtuma Musa. Haleluya. Mungu ndiye amemtuma nani? Musa. Na Mungu ndiye anaenda kwa nani? Kwa Farao. Kufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Na sababu ya kufanya moyo wa Farao uwe mgumu, anataka ishara na miujiza zikuweko nyingi. Haleluya. Sasa ishara na miujiza ile wewe utakuwa nayo ni ushuhuda. Halo. Mungu anataka uwe na ushuhuda. Nimehangaika hii Nairobi Mnaniona nimeteseka, nimetembea kutoka hapa mpaka Toni mkuu, lakini leo hii kuna mtu ananipeleka na gari. Sasa kwa lugha nyingine, Mungu anataka kupima uzito wake. Anataka wanadamu waelewe uzito wake. Anaweza akakuacha uone njaa, akulisha hata vyakula vile ambavyo watu hawakulangi, na baadaye anakuletea vyakula, inakuwa ni self service kwako wewe mwenyewe. Na Mungu asifiwe sana. Mungu ndiye amemtuma Musa. Haleluya. Chairman, Deacon, chairman ana kazi, wewe atakupatia kazi. Ila mfano nilitumia kwanza, watu watajivuna na vitina yao wakisema kumbe hata vitina si mbaya, hata Mungu ni mwenye vitina. Unajua kuna watu waelewa mafundisho tofauti na wanaichukua sana ile imeenda tofauti wanaitumia. Si hata bishop alisema vitina si mbaya. Si hata Musa alikuwa na Mungu alikuwa na nini? Ajaangalia ilikuwa inamaanisha nini. Sasa niitumie vizuri ndio uelewe. Deacon, enda kwa chairman, anajua mahali atakupeleka utapata kazi. Chairman, Deacon anakuja na shida yake ni kazi. Lakini usimpatie kwa urahisi. Muinterview zaidi na umjue zaidi. Deacon anaenda instead apewe kazi, mtihani ya kwanza unamwambia kaa hapo ngojea. Usifikirie interview ni ile unajua ya makaratasi na kusoma. Unaweza enda hata kwa ofisi ya mtu anakuambia, "Oh, umekuja kazi eh. Kaa hapo ningojee." Wewe na akili yako ya ujinga ya kweli unasema, "Ala, ananikalisha tena hapa." Unakasirika, unatoka, unafanya namna gani? Unaenda. Unawacha kazi unaenda. Mtu mwingine anakuja anaambiwa kaa hapa, anakaa. Akishakaa wanamwambia, "Oh, pole, tumekuweka sana, hamna shida, hamna shida." Sasa hata siku ya leo unaanza kulipwa. Siku ya leo unaanza kulipwa. Wewe kama hujawahi lipwa, hata kama umefanya kazi, mimi nimewahi lipwa. Mshahara ya mwezi mmoja nililipwa na wiki mbili. Mimi. Na Mungu asifiwe sana. Wakati huo nilikuwa house boy. Mshahara ya mwezi mmoja nililipwa na kazi. Kijana, kazi mzuri sana. Lakini hautaendelea na hii kazi, nikasimamishwa. Tena Nairobi. Kakuja Nairobi, Mungu akasema huyu mtu si wa kuandikwa. Hiyo ni 1997. Ulikuwa wapi? Sasa mambo mengine yako mpaka ufikirie mara mbili tatu. Wacha kutaka vitu vya haraka haraka. Unaenda kwa kanisa unataka kuhudumiwa na unaenda na condition. Na bishop ni haraka. Sasa wewe una shida ama bishop ndiye ako na shida? Wewe uko na shida na una haraka tena. Unataka uone bishop na utoke tena uende utembee tembee ukitafuta kibarua. Tengeneza kama mkutano, jiulize siku zote umetembea ukitafuta huwa haupati. Kaa tulia, ngojea kutoka kwa Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine watu wanakosa kufanikiwa, tatizo si mtumishi wa Mungu, tatizo si Mungu, tatizo ni wao wenyewe. Ile dosi ulipewa ya maombi, unaingianga maombi. Na ukiingia unaambianga Mungu aje. Inakuwa tu ni kama yani, unajua mimi ninaelewa sana watu wa Kenya hii, wa serikali, wa makampuni. Kuna watu huenda tu hata kwa serikali wanasaini. Ini. Anasaini yako ini. Na anaweka koti, oh, sina koti leo. Anaweka koti kwa kiti pale na anatoka anakwenda. Kiuliza wale wako mkubwa ametoka, ameenda shughuli zake. Ikifika ile masaa ya jioni anakuja kusaini out. Register yule mkubwa akiangalia anaona register. Lakini CCTV ukiangalia hiyo kiti haikuwa na mtu. Ndio vile watu wengi wamechukulia Mungu hivyo. Ukimwambia ingia maombi anakuja na saini tu. Nimeingia. Usifikire kukanyaga hapa na kwenda ndio itakuponya. Ingia hapa, ambia Yesu yale unataka kutendee. Ambia Yesu matatizo yako. Bolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu, wakola mwiloba muno. Oh, ai. Elilokone lilyo, obuweino bubo, bolera Yesu, wakola Ambia Yesu vile unataka kutendee. Tengeneza kama mkutano hata wa nusu saa. Tengeneza kama mkutano hata ya nusu. Ni rahisi sana mtu akuja hapa dakika 2, lakini aende kwa William akae hata masaa 2. Hapa chini ndio pa muhimu, amekaa dakika ngapi? Mimi nakuwa kwa ofisi huku nasikianga. Mlango imefunguliwa, najua mtu ameingia maombi. Kama ni wa kwenda dakika 5 haitapita, mlango imefungwa, ameenda. Ama haitafunguliwa, utajua akaa hapa chini. Ukiuliza William atakwambia. Unaweza fikiria niko kwa ofisi, kumbe nimekaa hapa. Sasa vile unaingia ukiomba tu, unaomba tu na unapanda huko juu. Huko juu utakaa hata nusu saa. Kwa William tu. Unakuwa na mastori tu hata nusu saa. Lakini main point ukitoka kwa nyumba ulisema ninaenda wapi? Maombi. Eneo kwa William ni nyumba ya mtu. Ni nyumba ya mtu hiyo. Mahali utukufu iko ni wapi? Ni hapa. Muda mrefu chukua wapi? Hapa. Si kwamba Mungu hakuoni. Si kwamba Mungu hayuko tayari kukubariki. Mungu anataka umwambie, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Angalia vile mtu anaweza enda kwa bosi. Alafu bosi anamwambia chukua tu nafasi, jielezee ulikuwa unataka nikusaidie aje. Bosi, vile unaniona mimi nilikuwa na kazi na miaka 3 kazi imeisha. Na una survive aje? Nakula tu kwa kubahatisha. Niko na kipindi kigumu sana. Hata school fees walimu wananielewa tu. Hata renti, hata mama yangu nyumbani sijui nini, unajieleza vizuri. Na unaona ni kama ukipewa kazi sasa utatoa wapi hata transport. Bosi, hata kama nikutembea kwa mguu nitatembea. Tengeneza ka nafasi ya shumu, unaona huyu Mungu. Anza kuambia Mungu, ni Mungu niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko. Wakati na Mungu. Na Mungu kumbe ni Mungu wa kujaribu mtu. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza kukutuma mahali ambapo baraka zako ziko na atafanya moyo wa huyo mtu awe na moyo mgumu. Yule mtu anataka kuandika kazi, atakwambia kuna kazi, kupima imani yako. Na Mungu asifiwe sana. Kupima nini? Imani yako. Odi, waambie waongojee pale nje. Sasa unakaa, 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 unakaa. Ewe ikala hasi, we kaa chini. Ama nataka kwenda kususu. Mpeleke huko juu aenda susu. Na kama ni kusumbua atakuchapa. Huyu ni mgonjwa lakini si mgonjwa mbaya. Angelikuwa mgonjwa, si kulikuwa na mwingine hapa kama kasichana anasema, wewe ulikula nyoka jana Bishop, wewe ulikula nyoka. Sasa kitu kwa huyu. Kuna mwingine alipasua nyumba yangu vitu yote. Vitu yote. Yote. Na kuna yule mtumishi mwingine alikuja hapa siku moja kwa mkesha. Yule tulikuwa naye nyumbani, mtangazaji wa redio huyo. Ana alama hapa kubwa, alipigwa na mwenda wazimu. Waya tu, mwenda wazimu akapa amemaliza kumuombea, akasonga, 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 kapata waya sengenge hii ya ng'ombe, akaishika. Hii, si kazi rahisi, inahitaji roho. Na inategemea na wenye mtu. Mungu akiniambia wako na imani, huyu mgonjwa atabaki hapa. Mama si nani alikaa hapa? George. Ya, yule mama amesema George alikuja akiwa mwenda wazimu. George alikuja hapa akiwa mwenda wazimu. Ninampatia maji, anarudi anasema wananiua. Wameweka maji. Kwa nyumba yangu analala. Sasa hivi nilienda kwa mama huyu nikapata sasa George hayuko kwa nyumba, George ako kwake. Ambapo George alikuwa analala wapi? Kwa mama. Amemchema, amepotea kwa sababu ya kazi. But hata kwa mkesha tulikuwa naye hapa. Kwa mkesha alikuwa. Sunday ndio anapata kibarua. Na tunamuelewa. Na Mungu asifiwe sana. Na leo ndio hajanipigia, labda bila alijua mama anakuja. Lakini kila Sunday huwa nituma message ama anapiga simu. Sasa kama George alipona, huyu atakosa kupona. Atapona.
Hapa kwa kanisa tulikuwa na maombi ya siku 3. Sasa mimi nikiwa nimelala hapa ninaomba, nalilia Mungu. Nikasikia mtu amenishika nguo. Fruta, kuangalia ni George. Kamuuliza George nini? Hao watu ndio hao, nilimpiga pa, rudi ukaenda uombe. Leo hizi nikiomba hapa hata kuja niambia hao watu ndio hao. Walienda. Na Mungu asifiwe sana. Hatubahatishi, tunaongelea Mungu yule tunajua. Mungu anaweza akakutuma mahali kuna baraka, na tena atafanya moyo wa huyo mtu wa mkuu. Ndiko ninakuhakikishia unaweza tembea hata mwezi mmoja kwa Wandera. Wandera, nipatie kazi. Jaribu kesho. Kesho ukisipoenda basi umepotea, umepoteza. Lakini kesho tena uko wapi? Hapo. Ndio ile mama mjane. Yule kaji akasema ijapokuwa simjui Mungu wala sijali mtu nitampa, na akampa. Na hapo tunasikia nikisema Mungu ni wa ajabu. Enda soma hata story ya kina Caleb. Caleb wakituma hawakutuma mahali kuna watu hivi hivi. Walituma katika nchi ile iko na asali na matunda matunda na maziwa, lakini wale watu wanakaa kwa ile mji ni mijitu. Haleluya. Wengine wakafa moyo wakarudisha ujumbe mbaya. Lakini Caleb na nani na Yoshua wakasema hata kama wale watu wana nguvu, sisi tutaenda na tutafaulu. Ile Farao kuwa na moyo mgumu haikuzuia Musa kufika mahali itakana wana wa Israeli waende. Ile kuteseka, hapo ndio mimi husema kunahitaji mtu mwenye imani. Mimi husoma Bible kidogo tu, si sana. Wangelitembea siku 11. Ukisoma ni Kutoka, Kumbukumbu la Torati 2. Kumbukumbu la Torati 2. Sitaki hata tusome, lakini ukitafutia hapo utapata. Inasema safari yao wangelienda siku 11. Siku 11 ni kama hapa na hata si Western. Pastor Waweru, Nakuru unaweza tembea na siku ngapi ndio ufike? Eh? Siku moja? Ako sawa? Eh? Siku 3. Hapa Nakuru. Hapa. Mkitaka mniinterview mimi na mniambie vile mtanilipa. Nyinyi mwende na gari, hata gari ikitembea na mimi niende hivi. Siku moja, siku ya pili nilifika hapa Nakuru. Kwani Naivasha utaenda na masaa mangapi? Hata si masaa 8. Na Naivasha hapa, va. Hiyo ni kilomita 80. Uongeze ingine 80. Ile kitu najua utachoka. Na kama ni basikeli nipatie 6 hours. Niko Nakuru ndani na kunywa chai pole pole. Tena sijaenda mbio, hata sisi sikurudi nipatie 6. Kwenda ni mteremko, kwani wapi mlima iko? Mlima iko wapi? Kwenda. Na basikeli tunaenda mpaka 60, speed ya 60. Ile kitu mtanipatia ni tumaini tu niweka hapo nyuma, kuwa na kauzito ama nibebe mtu hapo, lakini atachoka. Unajua mimi nitakuwa nafanya hivi. Nachoka. Sasa waje tu nikubaliana na nyinyi hata siku 3 Nakuru. Siku ngapi? Na ndio ufika kwenye kushawadara. Tukuongezee siku ngapi? Ina. Waje tukuongezee hata wiki moja utafika. Haleluya. Wiki moja ni siku ngapi? 7. Nao wana wa Israeli wangelitembea siku 11, lakini walikwenda miaka 40. Na yule mtu amesababisha waende miaka 40 ni Jehova, si shetani. Tusidanganye, tusidanganyane, si shetani. Ni Mungu alifanya wakwende miaka 40. Ni Mungu aliwafunika macho ndio miaka 40 ifike. Walikuwa wanazunguka tu kubondo hana. Walikuwa wanazunguka. Kwa kabila ya kwenu ni kusema namna gani? Kwani ni Wakikuyu tu wakaamba? Kwa Kijaluo? Niko nisisikii.
Luoro.
Luoro. Walikuwa wana luoro tu. Hapo tu. Mpaka miaka ikaenda wakazeeka. Miaka 40 ni mtu amezaliwa, safari ikianza, amekuwa mtoto, ameoshwa kwa njia, ameenda mpaka amekuwa na ujana, amefika mahali mpaka ameoa, ako na bibi yake na watoto.
Lakini hawajafika mahali walikuwa wanaenda. Hapo ndio ninasema Mungu ni wa ajabu. Ina maana ya kwamba Frederick, kuna kitu ungelifanya na miezi 3, lakini unaweza fanya na miaka 3. Mungu anakupima. Nimeomba mzee wangu abadilike, unaweza omba hata miaka 14. Nimeomba mke wangu abadilike, unaweza omba hata miaka 20. Nimeomba nijenge nyumba, unaweza omba hata miaka 10. Neno moja mimi ninalijua, usikate tamaa, utafikia. Utafikia. Haleluya. Sasa Mungu akaenda akafanya moyo wa Farao uwe mgumu. Na kila kinasababisha moyo wa Farao uwe mgumu, Mungu anataka ishara na miujiza zitendeke. Na si nyinyi ndio mnaniambianga Mungu ni yule jana, leo na hata. Sasa si vile aliendesha Musa ndio vile atakuendesha wewe. Si vile anataka Musa awe na ushuhuda ndio vile atataka wewe uwe na ushuhuda. Vile kulikuwa na wagonjwa wa miaka 40 ndio vile kutapatikana. Unajua niliongea jana na mtu kama ndugu ya Lera amepona. Na mbona angelikuja hiyo wakati? Nikakumbuka, oh, kama angelikuja ile wakati akungelikuwa na ushuhuda. Akungelikuwa na ushuhuda. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Matatizo yale unapitia yote haijatoka kwa shetani. Mengine ni ya Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kutenda kwa maisha yako. Na Mungu anataka uwe na ushuhuda. 14 mstari wa 14. 14:14.
Kutoka 14 mstari wake wa 14.
Anza kusoma na 13 kwa sababu wengine hawananga Bible.
Mstari wake wa 13.
Yes. Kama kuja kaa hapa, security wako wale wanakaanga huko.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauonje wokovu wa Bwana.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana. Haleluya.
Mkauone wokovu wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Unajua wana wa Israeli wamefika mwisho, wanaona Farao ndio huyo na jeshi lake, na mbele kuna maji. Hapo umeona umefika mwisho. Dakika ya sasa kuna watu wanaona wamefika mwisho. Ndio ile ilikuwa ya kina Musa. Musa wameenda hiyo miaka 40, na ndio muujiza utendeke, mtu wala anabakia 0 0 0 0 0. Akaunti yote inasoma 0, M-Pesa 0, tangi pipa la unga 0, mkebe wa sukari 0, majani 0, kibiriti 0. Yaani hauna hata kitu kwa kujishikilia. Hapo ndio Mungu anataka kufanya muujiza. Hapo ndio Mungu anataka kufanya muujiza. Nataka ushike vizuri bahari. Bahari ni ile ya Mombasa. Na kama hujafika Mombasa, ile ya Kisumu umefikia, ifikie. Ama tumia kamto kokote kule kwenye kada uwezo kapita ndani, kaone tu. Huwezi pita. Hakuna miti ya kupanda. Na nyuma fishi amefika. Wewe tu na Mungu wako. Wewe tu na nani? Na Mungu wako. Na wewe na Mungu wako, hapo ndio kuna muujiza. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Ye baba na mama wanaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Ibada hata rafiki anaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Sema hawezi badilika, hawezi badilika. Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, hawezi badilika.
Watoto wako, majirani, lakini Yesu hawezi badilika. Alimwambia Musa, mtumishi wangu, nitakuongoza milele, nitakuongoza milele, nitakuongoza milele, nitakuongoza milele, nitakuongoza milele. Alimwambia Musa, nitakuongoza milele, na alimuongoza milele. Wakawa wamefika mwisho, hawana mbele, hawana nyuma, hata kando. Wakaanza kulalamika, wakaambia Musa, hata afadhali kule. By the way, mpaka walitafuta kiongozi, walitafuta kiongozi. Haleluya! Wakasema sasa, si wewe uwe kiongozi wetu tu turudishe. Unajua walikuwa watu wengi, si hata kama wa Kenya, si wewe tu tuongoze turudi mahali tulitoka. Na wakawa na visababu ama point. Angalia, tulikuwa tunakula, ndio tulikuwa na mateso, lakini tulikuwa tunakula. Ndio tulikuwa na mateso, lakini tulikuwa tunafanywa hivi. Wakawa na visababu vya kutosha. Kumbe hapo mtu anaanza kufikiria nyuma, anahitaji apate mtu wa kumwambia simama, usiogope, singira, oria tawe. Ambia mtu kwa kabila ya kwenu usiogope. Sukuma yeye, mwambie usiogope. Nani? Nani huyo? Geoffrey. Usione huyu ni mgonjwa. Sukuma yeye, mwambie usiogope. Yeah. Hapana kosa jirani na jirani yako hapo. Si sanamu, huyu ni mtu. Na Mungu asifiwe sana. Na hiyo ndio wakati mwingine utamponya huyu mtu atajelewa, oh, kumbe niko mahali mtu ananipenda. Hapana kaa unaboeka na uko na mtu. Sukuma yeye, mwambie kwa kabila ya kwenu usiogope. Kwa kabila ya kwenu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa walipoanza kutengeneza kama mkutano wanataka kurudi nyuma, wakawa mpaka wamepata kiongozi. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu hawangeliweza. Mungu alikuwa anataka mpaka ishara zake zionekane. Wakati mwingine unaweza tamani kununua shamba ama gari ama kujenga nyumba, unaona dalili dalili na mambo yanakuja inakwama, ya mengine si ya shetani. Mungu ana sababu na kuna mahali anataka kukupeleka na anataka uwe na ushuhuda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Mungu wana wa Israeli walipomlilia Musa, naye Musa akarudi kwa Mungu. Akamuuliza Mungu, sasa Mungu angalia, angalia vile kumeenda na angalia vile sasa lawama zote zinakuja kwako. Sasa wewe angalia tu. Saa hii tu hata si kesho. Saa hii tu si kesho. Chairman, nikae tu hapa hivi na ninyamaze. Dakika 5 kwa dakika 10. Sijui kama kuna kitu kitatokea hapa. Ni nini kitatokea? Yeah? Si hata manunguniko, watu wataanza mastori. Utasikia huyo huyo huyo. Hebu funga sikia. Unasikia vile watoto wanaongea. Sasa chukua ni watu 5,000. Hata hautasikia ni nini wanaongea, bado utasikia tu huyo huyo, lakini wenyewe wanaelewana. Hizo sauti zote zikamwendea nani? Musa. Hapana, hapana. Musa, Musa, tumechoka, tumechoka. Umetutesa. Hata Kenya kalizaliwa safari ikiwa imeanza, ndio kwanza kusema tumechoka sana. Yule alianza safari hata hajaongea. Kale kamezaliwa tu ndio kale kanaongea. Musa alipoenda kwa Mungu akauliza Mungu. Mungu akamwambia Musa, enda ambia wana wa Israeli wasiogope. Kumbe Mungu hataki watu waoga. Mungu hataki watu waoga. Karibu kila mtu hapa anajua kudansi. Lakini ni kitu gani nafanyanga watu hawadansi?
Uoga. Kumbe mtu muoga hawezi akafanikiwa. Kumbe mtu muoga hawezi akafanikiwa. Mungu akamwambia Musa, waambie wasiogope. Wasimame tu. Kusimama tu si kwamba wasitembee. Wasifikirie kurudi wapi. Na Mungu asifiwe sana. Na waambie waende mbele. Lile umekusudia kutenda sasa, enda ulitende pale mbele. Usiogope. Mstari wa 13 wewe uliisha.
Mstari wake wa 13.
Yes.
Bwana atakawafanyia leo, kwa maana ya hao Wamisri mliwaona leo, hamtawaona tena milele. 14.
Haleluya.
Amen.
Ati mliowaona mtawaona.
Tena.
Na unajua si kwamba matatizo imeisha. Bado wako kwa matatizo. Bado wako kwa kipindi kigumu. Lakini Jehova anasema wale wa Misri mnawaona hamtawaona tena. Ile njaa unaiona hautaiona tena. Ile madeni unaona hautaiona tena. Ile madharau unaona hautaiona tena. Na ndio ukose kuiona uende mbele na maono yako tu. Usianze kuangalia matatizo yako. Anza kuangalia kuenda mbele. Usianze kuangalia pesa kutoa wapi. Kuwa tu mtu wa kwenda wapi? Mbele. 14
Mstari wake wa 14.
inasemaje?
Bwana atawapigania nyinyi,
Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza.
Kumbe vita sio vyetu. Jameni, sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzenu sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Wa mama sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Haleluya! Kitu moja mimi ninaelewa, vita sio vyetu, lakini ushindi ni wetu. Oh! Simama tu, enda mbele na mimi nitawapigania. Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akupiganie. Aha.
Mstari wake wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Bwana anamwambia Musa, mbona kila dakika unanililia? Kwa nini Mungu anamwambia Musa hivyo? Mungu alikuwa amechukua uwezo na mamlaka amepea nani? Musa. Haujaelewa? Kutoka 7 mstari wa kwanza nasema, nimekufanya leo kuwa kama nani? Mungu. Sasa kama amekufanya kuwa kama Mungu, inamaanisha songa wapi? Mbele. Mkofu. Utaanza kukaa huko na William. Na Mungu asifiwe sana. Enda mbele. Wasimame, wasiogope na waende. Sasa Mungu anamuuliza Musa, Musa, mbona unanililia mimi? Musa, mbona unanililia? Kwa nini Mungu anauliza? Sasa Mungu alitaka Musa alilie nani? Ama mama umesoma vibaya. Inasemaje?
15.
15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Sasa Mungu alitaka Musa aulize nani? Eh? Alikuwa anaangalia akaona huyu Musa ni mjinga. Sasa the money pocket. Money pocket inakuanga ya nini? Alafu pastor anarudi ananiambia, Bishop, unajua Nilikwenda nimeshinda tu njaa, hata sikukula. Mjinga! Umepewa uwezo wa kuingia kwa hoteli ukule kile unataka, na bado unarudi unauliza bishop, nimeshinda njaa. Ndio ile ujinga Musa alikuwa naye. Na ndio Mungu akaondoa ujinga kwa kumuuliza, mbona unanililia? Sasa kumbe wakati mwingine sisi tunalianga kwa sababu hatusikiangi nini? Maneno. Kwani mkesha ilikuwaje? Mungu akachukua, akanyosha mkono kwa Yeremia na akachukua maneno akaweka kwa ulimi na akampa power. Enda ung'oe ile unaona ni mbaya kwa nyumba yako, enda ung'oe, enda ubomoe, enda uharibu. Ukishaharibu usiwache kiwanja ikae vacant. Jenga na upande. Sasa Yeremia akirudi kwa Mungu tena, si ndio Mungu atamuuliza mbona unarudi kwangu? Tumepewa uwezo wa kufanya utakalo, amua una uwezo naye Bwana atakupa. Haleluya! Umepewa uwezo wa kufanyalo utakalo, amua una uwezo naye Bwana atakupa. Nimeamua leo sitakuwa nakula nyama, nitakuwa nakula samaki tu na kuku na sukuma itakuwa sosa. Basi kuna uwezo na Mungu atakupa. Vile unaamua, vile unafanya namna gani? Vile unafanya namna gani? Wacha kulia shida za dunia, wewe tulia, Mungu anashughulikia. Wacha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anashughulikia. Haleluya! Ndio hiyo sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, mbona mnanililia? Mbona wanalialia? Wasimame tu watulie na wafocus mahali walikuwa wanakwenda. Na vita sio vyao, vita ni vyangu. Nitawapigania nao watanyamaza, na ushindi ni wao. Na Mungu asifiwe sana. Shabiki anasema tulipewa kikombe. Yeye alikuwa kwa uwanja. Na Mungu asifiwe sana. Mwenye amewapigania ni nani? Mchezaji. Lakini kikombe si ya mchezaji. Kikombe ni yao. Ndio vile iko. Haleluya. Haleluya. Vita tutapigana, Mungu atatupigania. Kila sisi tunapokea ni ushindi. Na ndio Mungu akupigania, lazima usimame. Niko Soweto, niko Korogocho, niko sijui Matopeni kwa kanisa ingine, niko sijui wapi, au utaona muujiza. Simama tu mahali uliingia kwa Holy Power. Kama kuna mtu aliingia hapa akapona, hata mimi nitapata kazi. Kama kuna mtu hapa aliingia akafunguliwa, hata mimi nitafunguliwa. Na hapa sitoki, lazima nibarikiwe. Hapa sitoki, lazima niinuliwe. Utainuliwa. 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 Kuna mahali utakwenda. Si mchezo. Aliye na mwana ana ushuhuda, na sio siri, mimi nimeokoka. Tangu niokoke nimjue Yesu, maisha yangu amebadilisha. Aliye na mwana ana ushuhuda, na si siri, mimi nimeokoka. Tangu niokoke nimjue Yesu, maisha yangu amebadilisha. Haleluya! Tangu niokoke nimjue Yesu, maisha yangu amebadilisha. Aliye na mwana ana ushuhuda, na si mchezo, na si story. Tunaongelea Mungu yule tunajua. Kama alimpigania Musa, atatupigania na sisi. Kuna watu wanateseka kwa sababu hawatumii maneno ya vinywa. Ukinena kushindwa utashindwa, sio siri. Ukinena kushindwa, mimi kuisha, basi ni hivyo, wewe kuisha. Mimi usoma hiyo ninarudia hata mara 10, utafikiria sasa nimeanza kujifunza kusoma, lakini hapo ninauliza tu na ninatengeneza kama mkutano, napata maneno. Mbona Mungu alimuuliza Musa unanililia nini? Mungu alikuwa na haki ya kuuliza Musa kwa sababu uwezo na mamlaka alikuwa amepewa. Yeye amrishe tu na inaenda.
Amepewa mpaka fimbo, amegonga chini, fimbo imekuwa nini? Nyoka. Na Mungu asifiwe sana. Akampatia mpaka nabii. Na fimbo ilipokuwa nyoka, waganga na wachawi wakakuja wa Farao, wakatengeneza tu nyoka, naye ya Musa ikapanua mdomo, ikameza zile zote. Waganga na wachawi wale wanakoroga, watapigana na wewe na hawatakuweza, Jehova atawameza. Kuna muujiza photocopy na original. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu leo hii atasimamisha mgonjwa asema ameombea huyu mgonjwa amepona. Napatie hata 1000. Simama useme nimeombewa nimepona. Nilikuwa wapi nikawa wapi? Yetu si photocopy. Na mimi ndio husema Mungu asipotenda nitabaki, hata asiponionyesha neno hata moja. Si shauri yake, si mimi, ni Mungu hajaonyesha. Kwani nilazimishe nianze kung'ang'ana chema ni jana jana jana. Ya nini? Upone usipopona shida si kwangu, shida ni kwa Mungu ama kwako. Na Mungu usipowaponya hawatakupa utukufu. Kwani hiyo tena ni mradi yangu? Ni kampuni yangu? Si kampuni yangu, ni kampuni ya Mungu. Umepewa uwezo na mamlaka kwa kinywa chako ya kusema nataka iwe hivi na hivi na hivi, na Mungu anatenda. Nimekupa uwezo na mamlaka. Na wakati unasema nataka nifanye hivi na hivi, ndio mambo itakuwa magumu sana. Usirudi nyuma, enda mbele. Enda mbele. Mungu si mwanadamu. Iwapo amesema ni lazima atalitenda. Iwapo ameahidi ni lazima atatimiza. Wakati aliambia Musa nitakuongoza milele, aliongoza Mungu milele. Kutembea miaka 40 haikusababisha wana wa Israeli usifike Kanaani. Kuchelewesha si kunyimwa. Hapo ndio mimi hurudia nikisoma nikirudia. Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia? Pastor wale, mbona unalialia? Ati bishop atakuja kweli? Bishop amesema wewe ni pastor. Watu wamekuja wahubirie, waombe, wapatie maji. Sijakaa na pastor nikamwambia peana maji. Sijakaa na pastor. Na wakati nasikia siku kuwa mtu amekuja pastor amempatia maji, nasikia kama mzuri kwa roho yangu sana. Mtoto mwerevu. Na Mungu asifiwe sana. Mambo mengine mimi huangalia tu chama ninaanza kucheka. Nacheka kwa nini? Niko na kama mtoto. Kale kadogo, nikaita jina lingine lakini sitaki nikaita. Nikienda nifike nyumbani, Mary ako wapi? Ndio huyo Mary. Nikifika tu nyumbani, we Mary, tengenezea baba dadi kahawa. Kahawa. Sasa Mary mpaka akimbia kwa jikoni. Sasa siku hizi ambiwangi. Nikifika tu, nikiwa hata nje nasikia watu wanasema ango, chai iko kwa meza. Sasa aendelea kufundishwa na mtoto. Sijui mama ndiye aliambia mtoto ama ni nani, mimi sijui. Sijui. But kalijua tu kumbe baba akiingia, baba anatakana akunywe kahawa. Sasa nikifika tu mama hayuko. Lakini mimi najua tu kabla nikule nitakunywa nini? Kahawa. Sababu kulitokea na kamtu kadogo kakafanya namna gani? Kakanitetea. Na ilikuwa ile nyuma mpaka Mary ukasema, Mary, nitengenezee maji moto, niletee na kahawa. Sasa Mary akajua, oh, mpaka bishop aseme. Ananiitanga ango. Lakini sasa ringtone ikatokea kwa kamtoto kingine kadogo. Wewe Mary usikii, tengenezea. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo nilifanya Musa kumbe Mungu amkombanishe. Hiyo nilifanya Mungu amkombanishe. Kama wewe umezoea kuambianga wageni kwa hii nyumba hakuna chochote, hata kama mtoto wako mgeni ataingia akasema kwa hii nyumba hakuna chochote. Kameiga kutoka wapi?
Nipe maji ingine hapa. Shika mbili. Moja pelekee huyo mzee kisha akunywe. Na ingine pelekee huyo mzee Mjaluo akunywe. Na kuanzia leo pastor, ukikutana na mtu ako na matatizo, shika maji. Bariki hiyo maji kwa jina la Yesu, si kwa jina la Joseph. Wewe mzee, rudisha hiyo maji. Rudisha hiyo maji. Miaka yako ni nyingi lakini hujajua kuna mkono mbaya na mkono mzuri. Simama ndio uichukue. Ya, hiyo ni muujiza hiyo. Hapana, chukua na mkono wa kushoto. Nikimaliza kuongea muwe mmemalizana na hiyo maji. Na ijulikane nitamaliza kuongea saa ngapi. Na Mungu asifiwe sana. Wewe ni mzee, jifunze kuchukua na mkono wa kulia. Hapana mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto hata mimi nitakunyang'anya hiyo kitu. Sasa hiyo nilifanya Mungu akafanya namna gani? Akakasirika. Nimekupa uwezo, nimekupa na mamlaka, na bado unauliza Bishop hapa tufanye namna gani? Sasa kichwa yako haistahili uwe kwa hii ministry. Maana kichwa yako haishiki maneno. Ndio hiyo mambo Mungu aliambia Musa. Wewe Musa, kichwa yako inakuanga namna gani? Mtu wa nyoka kura. Kura. Waende mbele. Sasa wao Musa akakumbuka akasema, kai, kumbe nina uwezo na nina mamlaka. Akakuja fimbo, chop, maji, wapi? Wakapita katikati ya bahari kana kwamba wanapita kwa nchi kavu. Hapo ndio mimi husema mahali wamesema hakuna njia, hapo ndio njia itafunguka. Na Mungu asifiwe sana. Mahali wamesema hakuna njia ndio njia, tena highway. Ulimaliza huo mstari wa 15? Yeah?
Mstari wake wa 15.
Yes.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waendelee mbele.
16.
16.
Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Nawe inua fimbo yako. Na kuigawanya. Sasa kwani Mungu aliongeza mamlaka nyingine kwa Musa? Hakuongeza mamlaka. Ni kumkumbusha tu, alimkumbusha tu. Alimkumbusha tu akasema, na wewe hiyo fimbo yako inyoshe tu kwa bahari. Na Mungu asifiwe sana. Si mdomo yako ina nguvu hata wewe unajuanga. Nisikia kwa mkesha mtu akisema, alisema mzaa asiwe na kazi na mzaa akakosa nini? Sasa sio mdomo yako kumbe ina nguvu. Situmie mdomo yako tu kusema sitakufa nikiwa kwa hii hali. Sitaendelea kuwa kwa hii hali. Kuna siku nitatoka kwa hii hali. Na usiogope. Usiogope. Na kuna uwezekano usome na uendelee kuwa kwa hiyo hali. Usiniulize kwa nini. 23:22 inasemaje? Hiyo Kutoka 23:22.
Kutoka 23 mstari wake wa 22.
Yes.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli,
Na kuyatenda yote
na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako, na mtesi wa hao wakutesao.
ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako, wa adui zako, na mtesi wa hao wakutesao.
Sasa tatizo liko hapo. Tunasikiliza vizuri, lakini hatutendi vile Mungu anataka. Atawatesa wale wanatutesa sisi. Atapigana na wale wanapigana na sisi. Atawatesa wale wanakutesa. Na kila kitasababisha ni wewe usikie yote anayokuagiza na uyatende kwa bidii. Olonde kawasoma hora ya yamba Yesu anyala byosi enza huye yengene omwami wetsingulu sikamaho musale Yesu anyala byosi enza huye yengene. Haleluya! Yani nasema ufuate vile ulisoma, usihangaike huku na huku.
Uone yale ambayo Mungu anatenda. Na inasema piga magoti uombe. Mungu ana uwezo, anaweza yote. Angalia tu yeye. 23 22.
23:22 yasema, lakini ukisikiza sauti yangu,
Ukisikiza sauti yangu
yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
mimi, Wakutesao.
Mstari wake wa 23.
Inasemaje?
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia
Hapo sasa malaika wangu watatangulia mbele.
mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani.
Yes. Niwachie hapo, sitaki hata uendelee kusoma. Napenda tu malaika atatangulia mbele. Ukiogopa Mungu na usikilize sauti yake na uishike maagizo yake kwa bidii. Ukitembea malaika wanakuanga wapi? Na unajua hawaonekani. Na Mungu asifiwe sana. Hujawahi sikia mtu akisema walinichanganya tu hata wakaniibia, mimi sijui walikuwa na madawa ama nini. Kwa sababu hawajui Mungu wako na mashetani. Sasa mashetani ndio inatangulia mbele na kufunika watu akili. Alafu unawasikiliza tu wanakuibia. Wakishaenda na mashetani yao ndio wewe unafunguliwa nini? Macho. Lakini sasa ukiwa umesikia sauti ya Bwana Mungu wako na umeshika maagizo, wakitokea kule na mashetani, Mungu anaondoa nini? Hiyo mashetani, alafu wewe unapita tu. Ni kama msafara wa president. Kabla president aende, kuna wale wanatangulianga mbele. Mpaka kiti yake wanachunga tu. Wakati sasa wamehakikisha iko sawa, hii kiti iko sawa. Watu wako hapo wanachunga mtu mwingine asifikie wapi. Na kama anakuja kukaa hapa, wale wataweka hapa ni watu tu, maminister, maminister, maminister. Hawatabeba watu wenye wajui wawaweke wapi? Hapa. Hiyo ni ulinzi ya mwanadamu na ya Mungu. Ataweka malaika mbele. Na ndio Mungu aweke malaika mbele. Namba 1, usiogope. Sukuma mtu mwambie usiogope. Rudia yule mwingine kwa kabila ya kwenu mwambie usiogope. Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Na ushindi utakuwa kwako. Na tatizo linakuanga wakati mwingine umepiganiwa na Mungu na unaenda unaona umefika, haujafika. Hiyo Kutoka bado 15, wana wa Israeli wanaimba na kusifu Mungu.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Yes.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi na jeshi lake lote wapi? Nataka kila mtu aimbe kwa kabila ya kwao. Mimi naimba kwa Kiswahili lakini wewe imba kwa kabila yako kwenu. Najaribu kuimba sauti ya juu shida ya wengine. Wana baraka wale waombao. Ale. Imetosha, imetosha. Ni walio tu wanajua kuimba. Si nimesikia tu nje ndio imeenda juu wengine wote. Tena sio umeimba kwa kabila ya kwenu. Umeimba? Mgaka umeimba? Umeimba aje? Good. Na Mungu asifiwe sana. Wana baraka wale wanafanya namna gani? Wanaomba. Sasa wana wa Israeli wakaanza kuimba na wanaomba na wanaimba na wanaimba na hivi. Wako ng'ambo ya wapi? Ya bahari. Na adui wote wako wapi? Baharini. Lakini mstari wa 9 unasema namna gani? Hiyo ndio tatizo. Ndio utapata mtu alitoka kwa matatizo anarudi kwa matatizo. Hawajagundua hata kama mtu amekufa bado kuna ile spirit na ina power kushinda hata yule mtu alikuwa anatembea akiwa hai. Ati mstari wa 9.
Wake wa 9. Adui, mstari wake wa 9. Adui akasema, Nitafuatia, nitapata.
Adui akasema, Nitafuatia na nitawapata.
Nitagawanya nyara. Nafsi yangu
Nafsi yangu
itashibishwa na wao.
Itashibishwa na wao.
Nitaufuta upanga wangu.
Nitaufuta upanga wangu.
Mkono wangu utawaangamiza.
Yes. Adui, kwani adui ametokea wapi? Spirit. Nafsi yake itashiba. Sasa tunasikia mtu anawekwa damu, damu inatoka. Kwani damu imeenda wapi? Daktari amekuja na siri nyingine. Kuna maroho katika ulimwengu wa roho inanyonya mtu damu inamaliza. Kuna wengine hata uweka pesa wanapata pesa imeenda. Ilikuwa 5,000 imebakia 3,000, na alikuwa alifunga nyumba akiwa peke yake. Maroho, ebikingi, ebisheno, mapepo. Tutaishinda tu kwa maombi. Na wengine wanaona ni kama wanajua. Hata ndoto zile anakutana nazo ni za ajabu ajabu tu. Sababu mapepo ya muoverpower yamekuwa na nguvu kumshinda. Nimekuwa nikifundisha John, wenda wasimu ni wengi. Wenda wasimu ni wengi. Si, unajua sasa nyinyi mtaona huyu ni mwenda wasimu. Huyu mtaona huyu ni mwenda wasimu, but mimi naelewa huyu ni mgonjwa. Mwenda wasimu ni sasa ni Pastor Johnston huyu. Mwenda wasimu wake, pastor anaenda anakaa. Pastor anaenda anafanya namna gani? Nyama nusu kilo na ugali na soda ya Coca-Cola. Hata kama na marafiki, na akienda kwa nyumba anaenda na sukuma. Uenda wasimu. Hiyo ni nini? Uenda wasimu. Wewe mtu mmoja unagharamia shilingi 500, hata kama si ni chips na kuku na nini ama samaki na ugali na nini. Shilingi 500 mtu mmoja unatumia. Alafu ukienda kwa nyumba, mama jua vile utajipanga na hii 200. Mwenda wa simu. Mwenda wa simu. Kuna vinywaji kama Red Bull, ndume nyekundu. Sijui kanatoka kamoja pesa ngapi? 250. Mtu anagonga tuwili, alafu kwa nyumba hajaenda hata na maziwa. Ni kadogo tu hivi, hata mimi nakunywa sana. Kikunywa ukitembea unasikianga nguvu iko kwa mwili. Kama andiko inajiwati. Akitembea una nguvu. Lakini sasa kwa nyumba unaenda hata maziwa ya 60 bob hakuna. Si wana wasimu hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Mama ametembea kutokea asubuhi mpaka jioni, hajui hata watoto wamekaaje. Chama. Chama tu. Watoto watajipanga wenyewe, ni wakubwa, watapangwa na baba yao. Mwenda wa simu. Nyie mtafikiria yule mtu hana nguo, lakini waenda wa simu ni wengi. School fees ndio hiyo, unalia school fees na unapita kwa kanguo tu. Naona kanguo ni kazuri, naweza ng'ara nako smart Sunday. Unanunua nguo na unajua uko na school fees na inakusukuma na huna pesa nyingine. Mwenda wa simu. Hesabu imekulemea. Watasema hesabu imemlemea, lakini mimi naangalia ninasema ni mwenda wa simu. Unang'ang'ana, unakodesha gari. Unailipia siku tatu, siku nne, uende nayo kwenu. Sasa uende nayo kwenu watu waone uko na nini. Shopping hakuna kwa hiyo gari. Unaanza kuwa na stress tena, mafuta tutarudi aje Nairobi. Mwenda wa simu. Mimi si uingie kwa matatu ninaenda. Hakuna pesa, ning'ang'ane na gari kwa njia, nitasukuma. Na nina nguvu ya kusukuma, nitawacha ikae nikae kwa matatu kwanza najisikia sana nalala tu matatu ikienda. Kiamka nasema oh Mungu saidia tuendelee hivi. Na Mungu asifiwe sana. Nienda naye wanione. Nienda wanakuona nini kwani hawakujui? Ni wale wa simu, una gari na sasa hata mama yako hujampelekea kitu. Onyango barikiwa sana. Mama amekiri kwa kinywa mwenyewe. Onyango amesimama na mimi naomba yule mtu ako na baba yake, ako na mama yake. Bado wako hai. Mimi nakuomba tu. Unataka kubarikiwa, simama na hao watu. Kwa chochote kile uko nacho kidogo.
Hata kama ni 50 tu, tumia huyo mtu. Ana power. Ako na power. Walikufa wote hawako. Na unaona hakuna haja. Si mimi niko hapa baba yako. Si kwamba niko na taabu. Baraka ipatikana kwako. Si kwamba niko na taabu, nipo kosa. Hata nyinyi mkao kosa kutoa tithe nyinyi wote mwaka mmoja, hamtaona nikiwa mchafu. I swear. Mungu atafungua kama si nina uwezo wa ule Mungu alikuwa. Mimi si mjinga kama Musa. Tambia Mungu fungua hapa njia. Tambia Mungu fungua hapa njia. Ukweli si uongo. Hata nyinyi wote vile mnatoanga tithe, mtengeneze kama mkutano, mkose kutoa tithe. I swear before God. Hautaona ninahangaika. Maana ninaelewa Mungu si kama mwanadamu. Wenda ikawa Mungu ameangalia nataka kuabudu nani? Deacon. Enda soma story ya Elia, akakata uhusiano na kunguru. Alipokata uhusiano na kunguru akaandaa mama mjane. Wewe utakoma, Mungu anainua mtu mwingine. Ai, mimi sitarudi kwa Mungu, mbona Mungu ulinituma ama hukunituma? Kwani hii miaka yote sijajua Mungu ako na mimi. Sijajua Mungu amenituma. Oh, nimeombea mtu amepona. Nimeombea Mungu mtu amepata kazi. Tena nianze kutafuta ushahidi ati ni kama mimi sikutumwa na Mungu. Nonsense. Nianze kutafuta ati ni kama sikutumwa na Mungu. Ni kama nilituma hii miaka yote. Na nimeona mwende wazimu akipona, nimeona mgonjwa akipona, nimeona masikini anainuka. Sibahatishi. Naweza bondeka moyo kama mwanadamu tu. Naweza bondeka moyo tu kama mwanadamu. Lakini nitarudi kwa Mungu niseme mimi ni udongo. Uliniumba kwa udongo. Nifinyange tena kama upendavyo, na fungua njia pasipo na njia. Na wewe uiweke miaka 5. Alafu kuja niambie tangu nianze kuweka tithe nimesonga hii level. Tabu kwa ingine. Matatizo kwa ingine. Ikabi no were wananga habushe. Wina umanyango mwana mtu alikenda habushe. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Baraka inatoka kwa Mungu. Musa, sifa hizi zote Baba yangu na zikurudie. Nimepiga magoti kwenye madhabahu yako. Mimi mtumishi wako. Kilio changu ninalia kwa sababu ya wapendwa hawa. Miongoni mwao kuna wale wanaona wamefika mwisho. Hawaoni mbele, hawaoni nyuma. Nami mtumishi wako ninaamini Jehova, ulikuwako na uko na utakuwako. Unafunguanga njia pasipo na njia. Ombi langu liko wafungulie njia. Pasipo na njia weka njia. Wape moyo mpya. Wape moyo mpya. Waongezee imani maradufu. Pasipo na njia Baba yangu weka njia. Wamekukimbilia wewe Jehova. Hawajakimbilia mwanadamu. Wasaidie kwa maisha yao. Wasaidie kwa jamii zao. Wasaidie kwa maisha yao. Angalia vile ulimtuma mtumishi wako Musa. Kamwambia Musa, nimekutuma kwa niaba yangu. Nami Jehova ulinituma. Ulivyomtendea Musa naomba unitendee. Ulivyomtendea Musa naomba umtendee. Wapendwa hawa mikononi mwako. Ukafungue njia pasipo na njia. Katika maisha yao fungua njia pasipo na njia. Wanaona wamefika mwisho. Ninaomba wawe na mwanzo mpya. Naomba wawe na mwanzo mpya. Huu mwezi wa 10, huu mwezi wa 10, huu mwezi wa 10. Pasipo na njia weka njia, ili tukuinue tukuabudu. Asante Bwana kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwatetea. Kumbuka wazazi wao, kumbuka wake zao, kumbuka waume zao, kumbuka watoto wao, kumbuka jirani zao, kumbuka ndugu zao na dada zao. Asante Bwana kwa uwezo wako. Asante kwa kuwatetea. Waliotarajia kufika hawajafika, tunawaombea. Kina Evans na wengine wako safarini, wasaidie, watetee na uwalinde, na ukatende jambo jipya katika maisha yao. Asante Bwana kwa uwezo wako. Sifa zote utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Tumpe Yesu sadaka makofi mazuri. Imani yako na ikuponye. Mimi nimeomba, nimemaliza.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Pia wachache bado mnanikumbuka. Mimi ni Mama George ama Auntie Griffin Mackenzie. Na namrudishia Mungu shukrani kwa ajili nilikuwa mgonjwa karibu ifanane na huyu ametoa ushuhuda wa kwanza. Kwa sababu nililala vizuri, nilikuwa kazi, nikakuja tukaandaa chakula, tukakula na wajukuu, tukalala. Katikati ya usiku nilipojaribu kuinua kichwa haikuwa inaweza. Nainuka inanirudisha nyuma, nainuka inanirudisha, nikashindwa ni nini, nikalala. Asubuhi nataka niamke niende kazi, singeweza wapendwa, sababu hiyo kizunguzungu ilikuwa inanipita mbio kama ile inakuanga juu ya helikopta. Ile vile inazunguka hivyo ndio nilikuwa nazunguka na room yote mzima. Nikishatulia naanza kutabika. Nikashindwa hii ni nini, sijawahi ona hii, kuna nini, nikashindwa kabisa. Msichana wangu akanipigia simu kunisalamia. Kata simu kushika ni shida. Nikajaribu tu nikamwambia siwezi amka, hata ninachoka. Alichukua jukumu akapigia Bishop na Mungu akamtumikia Bishop, aliweza kuomba na akachukua tena jukumu ya kukuja kwangu na akafanya yale Mungu aliweza afanye. Ndiposa mnaniona ninatembea. Singekuwa hai, saa hii ningekuwa nimezikwa. Sasa ni narudisha tu shukrani kwa Mungu kupitia Bishop. Mkabarikiwe. Ni nguvu sina, sababu hizo vitu zilinitoa damu, sina damu. Nikitembea saa nyingine naenda hivi kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu nimepona.
Amen.
Barikiwe.
Nami pia namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Silowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Nilileta ndugu yangu hapa akiwa hajiwezi kabisa, but vile Bishop alimwekea maombi na pia sisi tukamshikia imani na kanisa, hatijamaliza 2 weeks, sasa anatembea, anaweza enda kibarua kidogo kidogo, tunamrudishia Mungu shukrani. Mtu yenye hospitali ilimshinda, na Mungu anasema mjaribu yeye, ikishindikana kwa daktari, yeye ndio daktari kushinda daktari yote. But tumeona ameweza. Mke wake ako hapa atashuhudia, na pia yeye ako pale atashuhudia pia yeye.
Kabla sijaendelea, mume wangu nakukaribisha.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu mwenye uwezo.
Praise God, Church. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. Amen. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. On 3 weeks ago, last week but one, on Thursday, tuliletwa hapa na shemeji yangu ambaye ni ndugu yake mume wangu, na mume wangu hakuwa anasikia vizuri, alikuwa na maumivu mengi, lakini nashukuru Mungu siku ya leo ameweza kusimama na akatembea, kwa sababu on Thursday hata angeweza kusimama hivi vile amesimama, alikuwa anaendea tu chini, hata zile stairs ilikuwa ni shida kupanda, lakini nashukuru Mungu yote yamewezekana. Praise God.
Amen.
Kupitia Mungu, Bishop alituombea, akampa maji, akakunywa wiki ya kwanza, wiki ya pili.
Mungu ametenda kupitia maombi ya Bishop. Bishop, nikushukuru sana.
Amen. Acha Mungu
Mungu azidi kukubariki, akupe afya njema, akupe uzima ili uzidi kuhudumia watu wake pamoja na kanisa lako.
Amen. Amen.
Asante sana, mengi mwenye ataweza kuyanena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimeokoka siku ya leo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina mimi naitwa Vincent Oduor, ndugu Linus Oduor. Nashukuru sana kwa maombi yenu na Mungu azidi kuwabariki, muishi kwa Mungu na imani. Imani ni kitu inaponya. Na mimi nashukuru Mungu sana, maana mali Mungu amenitoa mahali pagumu. Last year mwezi wa 8 nilikuwa mgonjwa, singejiweza, lakini kwa imani ya Mungu, Mungu aliniwezeshea nikapata kupona. Hata watu wengi, mandugu, masista, mabrothers, marafiki wote waliokuja pale hospitalini kuniona walikuwa wamesema ule mtu amekufa, yuko tena dunia hii. Lakini kwa imani ambapo nilikuwa naye pamoja na mke wangu, Mungu alizidi kuniamsha tena. Manake mimi nikisimama hapa singeweza kusimama kwa dakika 2, nilikuwa nasikia kizunguzungu ambapo hata singeweza kusimama nikiongea mbele ya kanisa hivi. Lakini kwa imani ya Mungu imeniwezesha naweza simama mbele ya watumishi wa Mungu niushuhudie ushuhuda ambapo Mungu amenitendea. Mimi nilikuwa hospital last year mwezi wa 8 St. Francis, nimekaa miezi 4 kwa kitandani. Nilikuwa nimeishiwa na damu ambapo sijui hiyo damu ilienda wapi katika mwili wangu. Mtu mzima kama mimi alikuwa 4.0 damu hakuna kwa mwili. Nilikuwa niongezewa damu, nikapelekwa Mama Lucy, Mama Lucy wakanireject, wakaniandikia referral letter, wakasema sasa we mama, mume wako tuko 50-50 na yeye. Lakini kwa imani ya Mungu, kwa Mungu, nawaambia wapendwa, kwa Mungu hakuna kitu yenye haiwezekani mbele ya Mungu.
Amen.
Madaktari wakamwambia mke wangu, nyinyi kama hamtapeleka huu ndugu hospitalini ambapo hatahudumiwa haraka, mjiandae kwenda Kisumu ukipeleka maiti. Lakini nilishukuru Mungu sana. Mke wangu alihangaika baada ya miezi 4, mpaka majirani wakadharau mke wangu, wakadharau watoto wangu. Unakuta saa zingine jirani amebeba shopping hivi, mtoto anamuita, baba. Mtoto wangu akiangalia anaanza kulia, na mimi babangu yuko wapi? Lakini Mungu ni mnani. Mungu alisimama na mimi mpaka nikapona. Haya, bill ilikuja 4 point nini, nusu milioni. Sasa hii nusu milioni tukalipa 200,000. Hii 300,000 ikashindikana mahali itapatikana. Lakini mimi nikasimama siku moja kwa kitandani nikasema, Mungu aliye juu mbinguni, shuka mahali hapa. Manake nimediteniwa hapa juu ya bill, familia yangu wanahangaika, watu wamedharau familia yangu, manake hawana baba.
Nikamwambia Mungu, mimi nataka kuona yule amesimamia hii hospital, yule mkubwa wa hii hospital. Ninataka kumuona, niongee na yeye ili nitoke mahali hapa, hata kama nitalipa hii deni nikiwa nje, Mungu wewe mwenyewe ndio utanitetea. Baada ya siku 2 mimi niliona mkubwa wa hiyo hospital amefika.
Amen.
Nikasema hii ni mkono ya Bwana. Nikamwambia mkubwa, mimi nimedeteniwa hapa kwa sababu ya bili. Akaniambia, wewe Vincent, unafanya nini hapa? Saa hizi haungekuwa unakaa mahali hapa, ungekuwa huko nje. Nikasema hii ni neno la Mungu, hii ni imani ya Mungu. Nikashukuru sana. Akaniambia huko kwenyu, imagine ilifanya mpaka nikaweka uongo ndani ya hospital. Nikamwambia madaktari, mimi sina ndugu, manake kila mtu alitoroka juu ya hiyo bili. Watu wamechanganyikiwa, tukatoa hii pesa wapi ya kutoa huu ndugu wetu hospitalini? Ikawa nikaweka uongo, mimi sina ndugu, sina sister, mimi niko na dada yangu peke yangu. Kuna mahali hata unaweza fanya uongee uongo, manake unataka usaidizi.
Abraham. Yes.
Mungu akasikia. Huyo sio akasema, Vincent, fanya hivi, ita chifu wako wa nyumbani akuje hapa na uite garanta wawili na witness, ili mfanye nini? Tuandikishane, utoke hapa uende utafute hiyo bill ulipe ukiwa nje. Hiyo ni mkono ya Mungu.
Amen.
Mke wangu nikampigia simu nikamwambia venye sio amesema tutafute chifu wa ushago akuje. Nikapiga simu nyumbani. Nyumbani kupiga simu nikaitishwa 5,000 fare ya kutoa huo chifu huko nyumbani kukuja mpaka Nairobi.
Nairobi.
Mimi nikamwambia Mungu, mimi hiyo pesa nitatoa wapi? Kama bili ya kutoka mahali hapa ndiyo imenishinda, hiyo 5,000 nitatoa wapi Mungu? Wewe ndio utasimama na mimi, manake mimi sina hiyo pesa. Nikamwambia mke wangu, kuna mahali unaweza kopa 5,000 tutumie chief? Mke wangu akaniambia mimi hakuna mahali naweza toa pesa mume wangu. Nikamwambia Mungu, sasa hii yote nimekuachia wewe, ndio utanishughulikia. Mimi sina namna, sina nyuma, sina mbele, wewe ndio baba yangu na wewe ndio ulileta dunia hii na wewe ndio unajua shida zangu. Sasa wewe ndio utanipigania hiyo upande. Kesho yake sio akakuja akaniambia, umepata chief? Nikamwambia chief haezi kuja, amesema yeye ataandika barua na atumane kwa WhatsApp, kama nitatolewa nitolewe. Hiyo sasa mimi nadanganya, si ati nasema ukweli, nadanganya.
Chifu hajasema.
Nikamwambia Mungu utanisamehe manake nadanganya. Haya. Sasa mimi nilishindwa, kwa nini usio kila saa ako kwa ward kwa kitanda yangu, kila saa ako kwa ward kwa kitanda yangu. Kesho yake akakuja kaniambia, Vincent, umefika wapi? Nikamwambia mkubwa, mimi chifu wangu amesema hawezi kuja, anaweza andika barua. Akasema haya, mwambie andike barua atume kwa WhatsApp. Ile niliomba Mungu nikasema uongo itatendeka. Ile 5,000 yenye ilikuwa itumwe haikutumwa, barua ikatumwa. Nikaita garanta wawili, witness ilikuwa ni huyu mke wangu. Nikapigia ndugu yangu Laina simu, nikapigia dadangu simu, akakuja, Tukaandikishana, tukaagree.
Kwa ufupi,
Saa 9 mimi nilikuwa siko hiyo hospital, nimetoka nimerudi nyumbani.
Amen.
Tena nimerudi nikiwa na nguvu kabisa, mpaka wale majirani walikuwa wameona ule mtu amekufa hayuko. Manake mimi nilikuja nikapata watu wameshaanza kusema ah, huyu hana bwana. Mpaka majirani wengine wanasema wameanza kuimba nyimbo za widow. Wenye waliniona kila mtu alibaki kama amezubaa. Wa? Yeah. Huu ni wengine wamebaki kama mpanua mdomo. Kesho yake mimi niliamuka nikaenda kazini. Kwenda kazini watu walikuwa wananiona ni kama wameona miracle. Kila mtu, wengine wanataka kujificha, wengine wanataka kutoroka. Nikajiuliza, kwani ni nini inaendelea hapa? Lakini nataka kuwaumiza watumishi wa Mungu. Kuweni na imani. Imani ni kitu ya maana katika mwanadamu.
Amen.
Na imani inafanya kazi. Mimi nashukuru kwa hayo yote. Bishop, mimi nashukuru kwa maombi yako. Kuna wakati nilikuja hapa sijiwezi, hata nilikuwa nimekaa pale kwa floor chini. Siku ya pili nikakuja nikapata pastor aniombea ya kwanza, akanipa maji, akaniambia Vincent, utakuwa na imani, hii maji hiyo ndio dawa yenye nimekupea, na ukiwa na imani hiyo dawa itakuponya. Kesho yake nikakuja hapa tena, singejiweza hata kupanda hiyo stairs, ilikuwa ngumu. Nikaanguka kwa hiyo stairs, nikaenda mpaka kwa bishop. Bishop akaniombea. Kesho yake nilisikia kitu ikaguruma kwa tumbo yangu, nikasikia hiyo ni nini? Kumbe pain imeenda.
Amen.
Singeweza kusimama hivyo wapendwa, pain imeenda. Hata nilikuta ule nduguye, singejiweza,
Amen.
lakini saa hii niko na nguvu, nimepona. Hiyo hiyo pain. Jana nilienda jua kali, nikafanya kazi, nikazunguka na huku na huko. Nashukuru Bishop kwa maombi yako, imeniponya na imeniwezesha nimefika mahali hapa siku ya leo.
Amen. Amen.
Na ubarikiwe sana.
Amen. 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 Malizia lile neno uliniambia ukiwa kwa ofisi. Amen.
Kwa majina naitwa Fredrick Otieno, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi nashukuru Mungu kwa yale amenitendea. Ameniinua. Karibu wiki mbili hivi nilikuwa mgonjwa. Na ilikuwa ile ugonjwa sijui ni ajabu. Yaani nilikuwa nikikula kitu nasikia kutapika. Hata nikienda kuoga asubuhi.
Ndio ugonjwa ya ajabu.
Sasa nilikuwa nashindwa juu mwili si mbaya, ni hiyo tu nashindwa mambo gani. Sasa hata bibi yangu nilimwambia, na behave tu kama mwanamke ameshika mimba.
Yeah, nilitaka ufafanue hivyo.
Yaani alicheka. Alicheka sana. Nikakuja kwa bishop nikamuelezea. Akaniambia ni maroho ya kwetu. Na yenyewe ilikuwa tu maroho ya kwetu, ilikuwa imesimama. Lakini saa hii niko sawa. Na huko nyuma nilikuwa ninaenda kukula, lazima nikule na pilipili. Sasa unaenda kufurahia chakula lakini unakula ukilia. Unajua pilipili nilikuwa naweka mingi sana ili at least ikae kwa tumbo. Nikashindwa hii mambo gani? Badala nifurahie kukula lakini nakula nikilia. Nikakuja nikaambia bishop, aliniombea, lakini saa hii niko sawa kabisa. Hata asubuhi nimekula na sijasikia chochote. Nashukuru Mungu. Shida yangu ya pili, mimi nilikuwa naenda kazi, nafanyanga kazi huko Inda.
Lakini nilikuwa natembea mguu kutoka hapa kona mpaka Doni. Nikifika Doni ndio at least nichukue gari ya mbao mpaka huko Inda. Lakini saa hii Mungu anitendea mema. Saa hii nachukuliwa na gari, pia nalipa tu jioni, lakini asubuhi nilipata fare. Na by the way, huyu mtu nikichelewa, yeye mwenyewe ananipigia simu, uko wapi? Na ni best yangu. Uko wapi? Mbona umechelewa leo? Na mafuta ni yake, gari ni yake. Lakini ni Mungu, kama si Mungu ningefanya hivyo.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Kiwe kwa majina naitwa Abednego Mwandikwa, nimeokoka, nampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nishuhudie muujiza ambao Mungu alinitendea siku ya Alhamisi. Nilikuwa niko kazini nikapata ajali ambao ingeniondoa duniani, lakini Mungu akaweza kusimama nami, maana nilianguka mahali kulikuwa na shimo ambao ni katika ngoroba, na Mungu aliweza kunishikilia, maana katika moyo wangu kuna neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kwamba sitakufa bali nitaishi ili niweze kutangaza wema wa Mungu katika ulimwengu mzima. Na huwa hilo neno huwa linazidi kukaa ndani ya moyo wangu na limenisaidia, maana nimeyapitia mambo mengi. Maana mwaka wa 2017 tena nilikuwa na ajali ambao niliweza kugongwa kwenye barabara, nikaanguka kwenye barabara na Mungu akaweza kuniokoa. Kwa hivyo Mungu amekuwa pamoja nami akinitetea, na nina imani ya kwamba atazidi kunitetea. Mungu amezidi kuwa mwaminifu ni kwa ajili ya maisha yangu, na nina imani ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu ananipeleka. Kwa hivyo ninahisi kunyenyekea chini ya miguu yake ili Mungu aendelee kuwa pamoja nami, ili niendelee na kumwabudu na kumuinua, maana aliniumba ni kwa ajili ya kumwabudu na kumuinua. Kwa hivyo ninampenda huyu Mungu na nina sababu ya kumshukuru na kumuinua. Mbarikiwe sana.
Amen.